Watu ambao wanaonekana watapata aibu kubwa sana ni wewe Baba Levo, pale ambapo Shilole na Uchebe watarudiana, kwa sababu
Yeah. Tulia. Tulia, mtu aulize swali.
nini Shilole, kwani umerudiana na maex wangapi?
Mpe mtu nafasi, mwache mtu aulize. Uliza mama.
Okay. Katika watu ambao wanaonekana watapata aibu kubwa sana ni wewe Baba Levo, kwa sababu kama Shilole na Uchebe watakuja nisikilize basi. Watu ambao watapata aibu kubwa sana ni wewe hapo, kwa jinsi ambavyo macho ya watu yanavyoonekana ama kwenye mitandao jinsi ambavyo tunaona. Kutokana na Shilole bado yupo na Uchebe bado yupo.
Toa kwenye mudi.
Tunataka kujua umejipangaje kwenye hilo, kwenye aibu ambayo itakuja ikakukuta siku si nyingi.
Mimi nikwambie tu wazi. Mimi nimesimama na Shilole sio kwa kubahatisha. Nimesimama na Shilole kwa sababu ni rafiki yangu. Ikitokea Shilole akarudiana na mme wake, sasa mimi napata aibu gani?
Unaongea sana.
Mimi napata aibu gani sasa? Mtu amerudiana na mme wake, mimi ndo nipate aibu? Kwa nini? Mimi sipate aibu yoyote. Wakirudiana na mme wake, tunaendelea kula bata, tunaenjoy, tunaendelea kula hapa kwa shishi na kujigaragaza. Au sio bana? Sasa mimi napata aibu gani?
Kwa sababu umemaliza maneno sana, yani umeongea sana Baba Levo.
Yaani Shilole nimeongea kuhusu nini? Sasa shika mic, mpeni mic. Naomba uniambie maneno hayo umesema nimeongea maneno mengi sana. Yapi ambayo nimeyabadilisha?
Sasa hapa hatupo kwenye kubishana, lakini ukweli ngoja.
Sema ngoja, usiongee mafumbo. Umepewa mic, unayo wewe mwenyewe. Ongea hayo maneno ambayo unayaona nimeyabadilisha mimi yataniletea aibu. La kwanza.
Yani siko hapa kwa ajili ya kuanza kuorodhesha tena maneno ambayo wewe uliyaongea, lakini ukweli ndo umeongea Baba Levo.
Sasa huko basi sijaongea chochote. Huko nani edit. TV zimeniedit, sijaongea lolote. Online TV wameniedit, sijaongea chochote. Kama Shilole akirudiana na mme wake Uchebe, kwangu mimi haina madhara yoyote kwa sababu amerudiana na mme wake, wamependana, wamesameana, wamerudi. Au sio bana? So mimi kila siku nakaa na Shilole, wala haitanidhuru mimi kwa chochote kwa sababu mimi silali na Shilole, sifanyi chochote. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ipo siku Shilole alishawahi kunitegaga mimi mpaka chumbani, amevaa mavimini, yeye ananicheka, nikasema Mungu wangu nakufa. Lakini sikufanya naye chochote, nilimfunika akalala zake. Sababu huyu ni dada yangu. Sasa dada yako akirudiana na mume wake eti unapata aibu, aibu gani?
Baba Levo, tangu kumetokea hiyo mgogoro kati ya Shilole na mumewe Uchebe, umekuwa kama yani umekuwa upande sana wa Shilole na unaonekana kumpanda Uchebe.
Ongeza sauti.
Uchebe ameshawahi kukutafuta tangu kipindi hicho?
Ngoja nikwambie hilo swali ni jepesi sana. Ni kweli kabisa tangu mgogoro ambao umetokea mimi nimekuwa niko upande wa Shilole. Na nimekaa upande wa Shilole kwa sababu ndio upande ambao ulikuwa unaumizwa. Kwa sababu I know mimi niko na Shilole kila siku, I know najua kinachoendelea ndani. So, na mimi niseme wazi, nasema mbele ya Shilole hapa. Kwa muda mrefu sana tumekuwa na mgogoro mimi na Shilole kuhakikisha haachani na mme wake. Yametokea mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anaona sasa imefikia hatua anakuja Baba Levo, mimi naona sasa mimi basi kama ni ndoa imeisha imeisha. Nikamwambia haiwezi kuisha, tulia. Sisi tulihangaika kwa kipindi kirefu kuhakikisha tunampata mtu ambaye atafunga naye ndoa ili aishi ndani ya ndoa. Lakini kumbuka sisi tulikuwa tuko tunazurura zurura tu mitaani huko nyuma. Tumepata mtu, ndoa ni heshima na kila kitu. Nilivyoona dada yangu ameolewa, mimi nikasikia raha sana. Nilishangilia sana. Tulipata mahela, wasanii walikuja pale tupata mahela tukaenjoy. So sikuwa tayari kuona anaachana na mme wake. Lakini imefikia hatua mtu mpaka anakushambulia na kwambia Baba Levo, naona unipendi, unataka nife, watoto wangu wataishije na kila kitu. So tukakubaliana ndani ya kikao cha ndani kwamba sasa unaachana na nani? Na mzee. Kwa tukatoka ndani na kauli moja kwamba biashara imefanya nini? Imekwisha. That why ndio maana tulisimama kwenye msimamo wetu ambao wa ndani. Tulisimama kwenye msimamo wetu wa ndani. Baada ya kuonekana tumeshindwana ndani, kusuluhishana ndani vimeisha. Bora mambo yaishe. Na this time namuona Shilole yuko happy, ana enjoy, ana furaha, ana hapigwi, au sio bana? Na yuko anafanya research kuweza kupata mtu ambaye wanaweza kuendana naye. Umeona bwana? Ameshapata kaugonjwa kwa kucheka cheka, naona ni bora apate mtu. Alikuwa na nilimsema mara ya kwanza kwamba alikuwa na alijitafutia mwenyewe bondia, akampiga akampasua. Sasa tunamtafutia fundi cherehani ili amshone.
Subscribe Mwananchi Digital.